Kabla ya mchezo kufanyika kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club, ilisemekana kwamba mchezaji wa timu ya Yanga Sport Club kupitia Instagram yake aliweza kuposti fundo la mguu wa kulia katika sehemu ya enka lilikuwa limevunjika. Hivyo basi ikasemekana kwamba katika mchezo hapo hivyo anaweza kaja kakosa mechi hiyo ya dabi ya Kariakoo. Lakini dakika kadhaa kabla mchezo kuanza, kikosi kilipotoka ilionekana kwamba Ibrahim Bacca yumo ndani ya kikosi cha timu ya Yanga Sport Club kama beki wa katikati katika mechi hiyo hapo hivyo. Baada ya mchezo kuisha kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club, baadaye alikuja kuulizwa kwa sababu gani ulipost picha kama ile pale, akasema hii hapa ilikuwa ni picha niliyoipost kwa sababu wapinzani wangu walianza kujigamba mapema kabisa, hivyo basi nikazidi kuongeza zaidi nguvu ili wazidi kuamini kwamba mechi ya dabi ni mechi ambayo ni rahisi sana na waingie kwa panicking ya hali ya juu sana. Hivyo basi mpaka dakika 90 zinamalizika, Lionel Ateba ambaye alikuwa anakaba na Ibrahim Bacca hakuweza kufanya jambo lolote lile pale katika eneo la ushambuliaji la kumalizia. Hivyo basi mpaka dakika 90 zinaisha, nyavu za timu ya Yanga Sport Club zilikuwa ziko salama kabisa kupitia mbinu na trick ya mchezaji wa timu ya Yanga Sport Club, na hapa si mwingine bali ni Ibrahim Bacca. Je, kama mdau wako na maoni gani, unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa.